Nashukuru sana. Kwa majina naitwa ndugu Robert Rwezaura, ni kada na kiongozi lakini pia mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Nipende kushukuru jinsi mambo yalivyokwenda, mkutano umekuwa ni mzuri. Tumepata makamu mwenyekiti mlisi wa Kinana, lakini pia tumepata atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia la kumpongeza na kutia shime kwamba anaweza, ameendelea kuweza, ametimiza miradi sawasawa na ahadi za chama na ilani ya chama. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Comrade Balozi Nchimbi kwa kitu ambacho chama kimeona nafaa na kumpendekeza kwa mgombea mwenza. Kiufupi ni kiongozi wa muda mrefu, amekuwa kiongozi wa vijana, amekuwa kiongozi wa chama, amekuwa ni mtiifu na mwenye uzoefu katika chama chetu na serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni mpongeze, lakini pia niwapongeze wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla kwamba sasa tumepata viongozi ambao wanaenda kuwakilisha na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na lengo kubwa la chama ni kuendelea kushika dola. Kazi yetu kubwa ni kushika dola na kuleta maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndo kazi kubwa, na mambo mengine sasa ni mengineyo, lakini kazi yetu kubwa ni kushika dola na kwenda kuleta maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo chama kama chama tuko imara na tunaendelea kufanya vizuri na wananchi wanaendelea kutuamini kwa sababu tunaleta maendeleo na ndicho ambacho wananchi wanakihitaji. Kwa hiyo tumemaliza salama na maisha yanaendelea. Tujipange kwa ajili ya kuendelea kuleta maendeleo kama kushika dola.
Kushika dola,
Dola tunayo, ni kuendelea kuishika dola.
kuendelea. Ndio.
Ndio.
Hapo jana mmempata tuseme ni Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye yeye ndio mrithi wa Mheshimiwa Kinana katika nafasi ile.
Ndio. Ndio.
Labda wewe unazungumziaje utendaji kazi wake? Kumbuka tangu wakati wa baba wa taifa alikuwa naye bega kwa bega.
Wasira hakuna mwenye mashaka naye. Habari zake za utendaji wake wa kazi toka zama zote na awamu zote za uongozi amekuwepo. Na sababu za uwepo wake si kwa sababu ni mzee Wasira, ni kwa sababu ya uwezo wake wa utendaji wake kazi, lakini experience yake ndani ya chama, ndani ya serikali, na tumepata mtu ambaye ni kiongozi, mtu ambaye ni baba, mtu ambaye ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo atawamenta na kusaidia vijana na viongozi wengine kuijua chama na kujua wananchi wanataka nini. Kiufupi ni kiongozi ambaye ni imara, stable, ambaye tunasema kwamba tumepata kiongozi ambaye ni kiongozi baba anayejua kila kona na kila uhitaji wa wananchi na chama kwa ujumla wake.
Tupe maelezo yako ama maoni yako kwa vibe la leo ambalo limejitokeza kwa
Vibe liko juu ya uwezo, vibe liko juu sana, na sisi wengine tumekuwepo kwa kidogo kwa siku mbili tatu hapa. Kwa hiyo ni furaha. Ulishaona mtu anakaa siku mbili tatu nne tano hulali, lakini ni furaha juu ya furaha. Tuna furaha za aina kama mbili. Kwanza mkutano umeenda vizuri, lakini pia tumepata viongozi ambao tunaamini wanaenda kupeperusha bendera. Na nafikiri viongozi wetu wameona kwamba hakuna sababu ya kulaza damu, kwa sababu muda ni huu na mwaka wa uchaguzi ndio huu, na kwa hiyo tunajua tunaenda na nani na nani anaenda kusimama kwa ajili ya chama chetu kuleta na kutetea bendera ya chama ili kuendelea kushika dola. Ni kama nilivyosema mwanzo, kazi ya chama ni kushika dola. Kushika dola na kuleta maendeleo kwa wananchi, na sisi dola tunayo, kwa tunaendelea kuishika dola ili kuweza kuleta maendeleo, kwa sababu wananchi wanatuamini, na sababu ya kutuamini ni maendeleo yanayoletwa na chama kama chama na kupitia yanayoletwa na serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo linatosha tu kuendelea kuaminiwa, na nadhani unaona jinsi Dodoma na nchi nzima kwa ujumla tumeteka nyara, vibe tumeshika, ni vibe ni juu ya vibe.
Kumeshikika.
Naam.
Katika hiki ambacho kimefanyika pengine ni taswira sasa kuelekea kwamba mtashinda kwa kishindo katika uchaguzi ujao.
Hiyo haina shaka. Dalili ya mvua ni mawingu na ushindi ni namba, na namba unaziona. Wanachama Chama cha Mapinduzi kwa idadi ni idadi tosha kabisa kuweza kutupa ushindi, lakini pia wapo wananchi ambao hawana chama na wanapenda serikali yao kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunapigiwa kura na wanachama wetu na wasiokuwa wanachama, kwa sababu watu wanataka maendeleo, watu wanataka amani katika nchi, watu wanataka kuona nani anasimama kwa niaba na kwa ajili yake.
Ili nchi iweze kusimama. Unaweza kuona jinsi ambavyo miradi imekuwa ikiboreshwa, tukiongelea mambo ya afya, tukiongelea mambo ya elimu, tukiongelea mambo ya miundombinu, kila sekta mama amefika na amefika kwa kishindo na anaendelea kufika na kuendelea kufanya vizuri.
Asante sana.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana.